Yaani huyu mwanaume ananifanyia mambo ya hovyo, ananifanyia mambo meusi. Tangu aondoke hapa nyumbani sasa hivi ishapita wiki mbili. Mimi nakula nini? Naishiishi vipi? Na nikimpigia simu hapokei. Tangu aondoke ndo adiosi amigo. Yaani lu moja mpaka sasa. Nyumbani panadaiwa madeni kibao, nanuka shida. Nikimpigia kwenye simu hapokei. Ona, simu inaita mpaka inakata. Mimi naishije hapa nyumbani? Nakula nini? Nakula upepo. Hapa nyumbani nadaiwa madeni kibao, ninavyokuambia wapangaji wenzangu wananidai madeni kibao. Nadaiwa hela ya umeme hapa, hela ya maji. Nalipaje lipaje hivyo? Naishi vipi? Ngoja nimpigie tena. Simu inaita mpaka inakata ya Rabitoba. Huyu mwanaume mimi nitaachana naye kwa kweli, nitaachana naye, haiwezekani, ananitesa, ananisumbua.
Raha kupendwa raha. Jamani PUNGASESE, uishi kulalamika nini tena?
Yaani ninavyokuambia ndoa yangu ina changamoto, ndoa yangu ina shida, ndoa yangu ina heka heka.
PUNGASESE, sijawahi kuja kwako ukaniambia ndoa yako ina changa baridi. Kila siku ina changamoto. Haya, hem niambie shida nini?
Shoga yangu, yaani ninavyokuambia mume wangu mimi hanijali kwa lolote si chochote. Tangu aondoke hapa nyumbani ishapita wiki hizi, wiki mbili. Yaani tangu aondoke adiosi amigo, lu moja mpaka leo shoga yangu hapa hajarudi. Na nikimpigia simu hapokei. Mimi naishi ishi vipi? Hata hela matumizi anitumii udugu wangu.
Makubwa.
Naishi vipi mimi hapa? Na nadaiwa madeni kibao shoga yangu. Ninavyokuambia hapa nanuka shida, nanuka madeni, madeni sugu.
Wiki mbili.
Madeni yamenika hapa kwenye komwe langu.
Haki ya Mungu PUNGASESE, sijawahi kuja nyumbani kwako hapa ukaniambia una changa baridi. Kila siku wewe una changamoto. Sasa huyu mwanaume atakuja kukuua PUNGASESE. Kwa nini usiachane naye? Kwa sababu mwanaume kila siku nikija hapa malalamiko, sijui amefanya hivi, nyonzo, biti mvule, ya kazi gani yote. Angalia ulivyokonda udugu wangu, mabega yamekupanda juu kama anataka kuchomoka.
Yaani udugu wangu ninavyokuambia nimekongoroka, nimenyorodoka, nimenyoka kama fagio la uwanja, nipo kama kigongolondo. Yaani udugu wangu kwa hatua hii, huyu mwanaume mimi nitaachana naye, nitaachana naye. Bora ujana wa maisha kuliko mpenzi anayekuhangaisha.
Hapo utanifurahisha.
Nitaachana naye, mimi siwezi mwenzangu. Mwanaume nampigia simu, yaani tangu aondoke nampigia simu hapokei.
Hapo utanifurahisha. Yaani hapo utanifurahisha PUNGASESE. Sasa mimi nachokuomba ni kitu hichi kimoja. PUNGASESE, achana naye, atakuja kukua. Hebu angalia ulivyoanza kunisimulia tu mpaka machozi yananilengalenga. Kiukweli roho yangu inauma sana.
Yaani shoga yangu ninavyokuambia mimi sio nilivyokosa nuru. Yaani zamua sio zamua, zipe zipe sio zipe zipe, sieleweki.
PUNGASESE, inauma, inauma kwa kweli mwana, wiki mbili.
Wiki mbili shoga yangu, yani acha tu ninavyokuambia.
BFF, wewe rafiki yangu wa rohoni, rafiki yangu wa msiba na harusi, rafiki yangu wa kuanza kamati mpaka tunavunja kamati. Ah, shoga yangu inaniuma, yani mpaka machozi yananitoka.
Yaani shoga yangu napitia wakati mgumu, sio hata nikwambiaje.
Ndoa hizi pole.
Ndoa zina changamoto shoga yangu. Usione watu wanatoka nje kwa wameshikana mikono miwili wamependeza. Ndoa zina changamoto hizi.
Inauma.
Tunavumilia vitu vingi basi tu.
Inauma shoga yangu, yani mpaka nimepata haja, nimebanwa na haja kubwa chooni kuna maji.
Kuna maji shoga yangu, mimi ngoja niendelee kumpigia hapa. Pengine atapokea.
Ah, inauma.
On, simu inaita mpaka inakata, hapokei. Ngoja nimpigie kwa shoga yangu, nijaribu kumpigia kwa shoga yangu. Pumziko la moyo? Jamani, pumziko la moyo hiyo vipi? Pumziko la moyo, mbona sielewelewi? Ndio si namba ya mume wangu hii. Kwa hiyo hawa wananila kisogo. Wananila kisogo. Kweli kikulacho kinguoni mwako. Ngoja nimpigie. Nyonyo sonyo. We mwanaume wewe. Alo, alo. Kakata, kakata. Kanisikia, kajua kama mimi mwanamke wake. Kakata simu. Atanieleza. Ngoja kwanza. Jamani, dunia ina mengi na kwenye dunia kuna vingi.
Yaani mpaka tumbo limekata jamani, wanaume watu wabaya, wiki mbili. Nauma. Nauma.
Inauma kitu gani wewe cha unafiki wewe, cha unabe? Mnafiki mpaka shetani anakupisha njia. Huyu mnywanyo, huyu mnywanyo kabisa, mdunyu mdunyunge. Hiki kidunyu kweli hiki. Umetoka kwa unajilizaliza ya machozi, kumbe wewe ndo unatembea na mume wangu.
Unanikosea adabu, mimi natembea na mume wako.
Jamani, anapopepesa pepesa macho yake sasa utasema saa mbobo mbaya pia mchina hana.
Natembea na mume wako PUNGASESE. Jamani, kweli mimi.
Wewe mume wangu usema pumziko la moyo. Kwa mume wangu wewe pumziko la moyo wako. Nyokolinyo.
Amepiga.
Amepiga kati sina nimempigia hapa umemsema mume wangu pumziko la moyo. Alafu wanaume jamani, wanaume hawaangalie hata wanawake wenyewe wa kutembea nao. Wewe si malaya kabisa wewe, changu doa kinuka mkojo una hata saba ya uzazi.
Pia kama amepiga kwa sababu hivi Pungasese niko naye hotelini wiki mbili, kwa hiyo nimeondoka tu mara moja ndo ananiweka mjini.
Puh. Kwa hiyo mume wangu ulikuwa na wewe kumbe hotelini wiki mbili.
Yaani kuwa naye wiki mbili inamaanisha ni wahi.
Kwa hiyo kumbe mume wangu ulimfungia wewe.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Jamani malaya sio watu wazuri wa baraka.